Mheshimiwa Rais, viongozi mbalimbali na wageni waalikwa, naomba tuendelee kusimama kwa ajili ya wimbo wa taifa na wa Afrika Mashariki. Shukran sana Mheshimiwa Rais, naomba uendelee kusimama. Wageni waalikwa na viongozi mbalimbali, naomba tukae kitako tafadhali.
Kiapo cha Waziri Deogratias John Pancras Ndejembi.
Mimi Deogratias John Pancras Ndejembi.
Naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Deogratias John Pancras Ndejembi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za waziri wa nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha wakuu wa mikoa. Paul Christian Makonda.
Mimi Paul Christian Makonda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitakuwa mtiifu, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Paul Christian Makonda naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Paul Christian Makonda naapa kwamba katika kazi yangu ya ukuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hiyo au kwa idhini ya Mheshimiwa Rais. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Evans Alfred Mtambi.
Mimi Evans Alfred Mtambi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Evans Alfred Mtambi naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya mkuu wa mkoa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Evans Alfred Mtambi naapa kwamba katika kazi yangu ya mkuu wa mkoa kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha naibu mawaziri Kundo Andrea Mathew.
Mimi Kundo Andrea Mathew naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Kundo Andrea Mathew naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa maji, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri ya baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Maryprisca Winfred Mahundi.
Mimi Maryprisca Winfred Mahundi naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu unisaidie. Mimi Maryprisca Winfred Mahundi naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Jumanne Abdallah Sagini.
Mimi Jumanne Abdalla Sagini naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Jumanne Abdalla Sagini naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa Katiba na Sheria, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Daniel Baran Sillo.
Mimi Daniel Baran Sillo naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Daniel Baran Sillo naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri wa mambo ndani ya nchi, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za baraza la mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Zainab Athman Katimba.
Mimi Zainab Athman Katimba naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Zainab Athman Katimba naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi zangu za naibu waziri, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI, na kwa wakati wote nitamshauri kwa hekima na uaminifu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa vyovyote vile sitatoa siri za Baraza la Mawaziri. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha naibu makatibu wakuu Edwin Paul Muhede.
Mimi Edwin Paul Muhede naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Edwin Paul Muhede naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Edwin Paul Muhede naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Suleiman Hassan Serera.
Mimi Suleiman Hassan Serera naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Suleiman Hassan Serera naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Suleiman Hassan Serera naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Jaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania Sylvester Joseph Kainda.
Mimi Sylvester Joseph Kainda naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Sylvester Joseph Kainda naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya Jaji wa Mahakama Kuu, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kiapo cha Msajili Mkuu wa Mahakama ya Tanzania Eva Kiaki Nkya.
Mimi Eva Kiaki Nkya naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Eva Kiaki Nkya naapa kwamba nitaitumikia vyema na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kazi ya msajili mkuu wa mahakama, na nitafanya haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa sheria na kwa kufuata mila, desturi na sheria za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila hofu, upendeleo, huba wala chuki. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Khamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, pamoja na ujumbe ulioambatana nao. Natambua uwepo wa Mheshimiwa Mizengo Pinda, Waziri Mkuu Mstaafu, waheshimiwa mawaziri mliopo, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, ndugu makatibu na naibu makatibu wakuu mliopo, Mheshimiwa Albert Chalamila, Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam, pamoja na wakuu wa mikoa waalikwa. Natambua uwepo wa ndugu Abdulrahman Kinana, Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, pamoja na ujumbe wa chama ulioambatana nao, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi, Kamishna wa Maadili, ndugu viongozi wa dini, mabibi na mabwana, wageni waalikwa, karibuni Ikulu ya Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, sasa naomba nimkaribishe Kamishna wa Maadili Mheshimiwa Jaji Sivangilwa Mwangesi aweze kuendelea na taratibu za kiapo cha maadili kwa viongozi walioapa hivi punde. Pia katika kiapo hicho viongozi wafuatao wataungana nao ambao ni ndugu Ali Senga Gugu, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mhandisi Mwajuma Juma, Waziri Katibu Mkuu Wizara ya Maji, pamoja na ndugu Kaspar Mmuya, Katibu Tawala wa Mkoa wa Dodoma. Karibu sana Jaji Sivangilwa.
Naomba tutakaotoa ahadi tusimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Jumanne Abdalla Sagini ninawaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitatenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria.
Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma.
Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria.
Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu, na nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahali pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Ninakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria, maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zitaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, naomba mkae na kuweka saini.
Shukran sana. Na sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Profesa Ibrahim Khamis Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, kwa salamu fupi. Karibu sana Judge.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Mpango, Makamu wa Rais Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote ambao mmehudhuria leo. Awali ya yote ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo kuweza kufika hapa Ikulu, na vile vile napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutualika siku ya leo kuweza kufika hapa Ikulu kuweza kuhudhuria hafla hii ya uapisho wa viongozi. Salamu zangu zaidi ni pongezi kwa wote ambao wameapishwa leo na kutoa ahadi ya uadilifu, na vile vile ningependa kuchukua nafasi hii kuahidi kwamba Mahakama ya Tanzania itaendelea kuwapa ushirikiano wa hali ya juu. Lakini kwa upande wa mahakama ningependa kukushukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuongezea nguvu ya jaji wa Mahakama Kuu na vile vile kwa kuweza kumpata msajili mkuu wa mahakama za Tanzania na vile vile msajili wa Mahakama Kuu ambaye ataapishwa na Mheshimiwa Jaji Kiongozi. Hao wote watatusaidia sana katika kuongeza nguvu katika utoaji wa haki. Pengine tu nigusie umuhimu wa nafasi ya wasajili wa Mahakama Kuu. Sisi mahakamani au kwa nchi yetu, wasajili ndio engine ya mahakama. Roho ya mahakama iko kwenye usajili. Kwa hiyo leo umetupa watu ambao wana umuhimu mkubwa sana sana sana, kwa sababu shughuli zote za kimahakama zinaanzia na kuishia katika masjala. Masjala ikiwa imara, mahakama inakuwa imara. Malalamiko yote ambayo yanapokelewa yanapelekwa katika masjala. Kwa hiyo hawa ni viongozi wa ngazi ya kati, lakini wana umuhimu mkubwa sana. Mimi ninachowaomba ni kwamba ambao wamepata bahati ya kuteuliwa na kuapishwa kuwa msajili mkuu na msajili wa Mahakama Kuu, tumieni imani hiyo mliopewa kwa kuhakikisha kwamba mnatenda haki, na wananchi wengi ambao watakuwa na changamoto zao wawe na urahisi wa kufika katika masjala yetu. Vile vile ofisi ya msajili mkuu ina umuhimu kama kiungo. Yeye ndiye anaunganisha bunge, mahakama na bunge, na vile vile ndio anaunganisha serikali na mahakama.
Maswali ya waheshimiwa wabunge yanayoulizwa bungeni huwa yanapitia vile vile kwa msajili mkuu wa mahakama. Kwa hiyo mnaweza kuona huyu ni mtu ambaye ni muhimu sana. Vile vile wale ambao huwa wanapeleka changamoto zao za kisheria kwako Mheshimiwa Rais, na kuomba tu wawe wanapeleka kwa msajili mkuu wa mahakama. Huyu ndio anashikilia injini ya mahakama na anajua wapi ambapo mahakama inaelekea. Baada ya kusema hayo machache, Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana kwa kutukaribisha Ikulu, na ningependa kuwapongeza viongozi wote walioapishwa leo na waahidi ushirikiano kutoka Mahakama ya Tanzania. Nakushukuru sana Mheshimiwa.
Shukran sana Profesa Ibrahim Khamis Juma, na naomba sasa nimkaribishe Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kwa salamu fupi. Karibu.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, viongozi wote mlioko hapa, kwanza ni mshukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipa fursa ya kuzungumza na Watanzania na viongozi waliokusanyika hapa. La kwanza kabisa nitoe pongezi kwa viongozi wote ambao mmeapa siku ya leo kwa imani ambayo mmeonyeshwa na Mheshimiwa Rais pamoja na washauri wake wote, na tunaamini hilo litawapa ninyi nguvu ya kwenda kufanya kazi ya kumsaidia yeye, lakini pia kutatua changamoto mbalimbali za Watanzania kwa niaba yake. Kwa kusema hivyo, niwatakie kila laheri katika utumishi ule ambao mmeaminiwa katika nafasi mbalimbali. Kwa niaba ya Bunge la Tanzania tunawatakia kila laheri, lakini pia tunataraji yale ambayo wabunge watakuwa wanayasema katika maeneo mbalimbali ambayo ninyi mmeaminiwa katika sekta hizo, basi mtaweza kuyafanyia kazi. Bahati nzuri mmepata imani hii katika kipindi hiki ambacho bunge la bajeti linaendelea. Kwa hivyo hakutakuwa na muda mrefu sana wa kujifunza kwa nyinyi ambao tunawataraji mje bungeni kule na kujibu hoja za waheshimiwa wabunge. Kwa hiyo mna kipindi kifupi, lakini mnapaswa kujifunza kwa haraka, kwa sababu hoja zitakazoibuka kipindi hiki cha bajeti kuhusu hoja ambazo bajeti iliyopita ya mwaka 2023/24, lakini ile ambayo mnaitarajia bunge liitazame kwa maana ya 24/25, yote maswali yatakuja kwenu ninyi na muwe na utayari huo. Kwa hiyo mnatakiwa kukimbizana, lakini tunawatakia kila laheri na bunge litawapa ushirikiano wote mnaohitaji. Mheshimiwa Rais, ninakushukuru kwa fursa ya kuzungumza. Asante sana.
Asante sana Dr. Tulia Ackson. Naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Profesa Ibrahim, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri na mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, natambua pia uwepo wa waheshimiwa wakuu wa mikoa, natambua pia uwepo wa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Bara, namuona pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dar es Salaam, viongozi wa dini, watumishi wenzangu serikalini, ndugu na jamaa wa waapishwa wa leo. Mheshimiwa Rais, jukumu langu ni dogo, kwanza kuendelea kukushukuru kwa kuendelea kuimarisha serikali yetu kwenye utendaji. Kila pili, nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wote ambao mmeapishwa leo kwenye nafasi zenu, kwamba Mheshimiwa Rais anayo imani kubwa nanyi na ana matarajio makubwa ya utendaji wenu kwenye sekta ambako Mheshimiwa Rais amewapangia.
Tunawakaribisha sana kwenye maeneo yetu. Mlio wengi mlioapishwa leo, majukumu yenu ni ya kiutumishi zaidi kwa Watanzania. Tuwafikie Watanzania, tukawasikilize, tuwahudumie. Mheshimiwa Rais ana matarajio hayo ya kutatua kero mbalimbali za Watanzania kwenye maeneo yao. Twende tukaunganishe nguvu, tutimize malengo ya Mheshimiwa Rais mwenyewe, lakini pia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naamini mnajua misingi ya utumishi wetu, lakini maadili katika utendaji wa kazi, uaminifu katika kufanya shughuli nzima kwenye maofisi zetu. Hayo ni matarajio makubwa ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mimi nilikuwa na hayo machache na asante sana kwa kupata nafasi hii. Asante sana.
Shukran sana Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Na sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Karibu sana.
Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa IPU, Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamisi Juma, Jaji Mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Dr. Moses Kusiluka, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri wote mliopo hapa ndani, makatibu wakuu, viongozi wote mliopo katika ukumbi huu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, nami niungane na walionitangulia kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii njema na kwa kazi ambayo umemaliza kuifanya ya kuimarisha safu ya uongozi ndani ya serikali. Naomba niseme labda jambo moja au mawili. La kwanza ni pongezi kwenu wote mlio hapa katika nafasi zenu. Pongezi za dhati, lakini nawaomba sana mzingatie viapo vyenu. Na kwenye viapo, kiapo kile cha kwanza mmeapa kuilinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kila mmoja wenu katika kazi zake akumbuke kwamba nchi yetu ni Jamhuri ya Muungano. Kwa hiyo mambo muhimu sana ya kuangalia na upande wa pili. Wako wale ambao ni moja kwa moja wanahusika nayo kama naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi, lakini na wengine nao pana umuhimu mkubwa wa kuimarisha mashirikiano na wizara nyingine hata kama hazina shughuli za moja kwa moja za muungano. Lakini vile vile swala la mazingira linamgusa kila mmoja wetu. Hata kule mahakamani mazingira ni muhimu. Kwa hiyo niwaombe sana katika kazi zenu, ni jambo muhimu sana. Mazingira ya nchi yameharibika. Tunao wajibu wa kuhakikisha kwamba tunayarejesha katika hali yake ya kawaida ili nchi yetu iendelee kustawi. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo kwa maana ya salamu fupi, sasa ninayo heshima kukukaribisha uongee nasi, uongee na wateuliwa, uongee na Watanzania na kutupatia maelekezo Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haya, tukae. Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu, Mheshimiwa Tulia Ackson, Dr. Spika wa Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Spika Rais wa Mabunge Duniani, Mheshimiwa Jaji Mkuu Profesa Ibrahim Juma, Katibu Mkuu Kiongozi, waheshimiwa mawaziri na manaibu mawaziri, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi, viongozi wa vyama vya siasa mliopo pamoja nasi hapa, waheshimiwa wakuu wa mikoa pamoja na mkuu wa mkoa ulio hapa leo au wakuu wa mikoa mlio hapa leo, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, makatibu wakuu, manaibu makatibu wakuu, makatibu tawala wa mikoa, ndugu viongozi wengine mbalimbali waandamizi mliopo hapa, viongozi wetu wa dini nimewaona wachache wako hapa, karibuni sana, wanahabari, mabibi na mabwana, nami mniruhusu niungane na walionitangulia kumshukuru Mungu kwa neema na baraka anayotushushia, lakini pia niwapongeze wateule kwa kuaminiwa kupangwa katika maeneo mliopangwa. Mabadiliko haya, kuna teuzi mpya hapa, lakini kuna mabadiliko kutoka huku kwenda huku. Ni mambo ya kawaida. Kubwa ni kuimarisha ufanisi katika kutoa huduma kwa wananchi wetu. Niwaombe kafanyeni kazi kwa kuwaunganisha watu na nendeni katatueni migogoro iliyoko huko mnakokwenda, na msiende kutengeneza migogoro. Sasa kwa sababu tuna watu mchanganyiko hapa, nitakwenda mmoja baada ya mwingine, na nianze na Waziri Mheshimiwa Deo Ndejembi. Mheshimiwa, tumeamua kukupandisha kutoka naibu waziri kuwa waziri kamili, na nadhani na tambo lako linatisha pia kisimama. Na hii inatokana na kazi uliofanya kwenye maeneo mbalimbali uliokuwepo kule utumishi, TAMISEMI, fanya kazi vizuri, umewasaidia vizuri mawaziri uliofanya nao kazi. Kwa hiyo tumeona wende nawe ukashike hapo, na ni matumaini yangu utakwenda kufanya vizuri. Wizara yako ni kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu. Ndani yake kuna mambo mengi, kamishna wa kazi, kuna vyama vya wafanyakazi, kuna mifuko, kuna mambo mengi. Kwa hiyo nadhani utakwenda kuweza kufanya yote. Sasa mbali na kusimamia taasisi mbalimbali zilizoko ndani ya wizara yako, lakini una watu wenye ulemavu na vijana wako ndani ya wizara yako, na vijana ndio wanafanya nusu ya watu wa nchi hii, na wewe ni kijana mwenzao, kwa watatarajia makubwa kutoka kwako. Wizara yako mainly ni wizara inayosimamia sera na mipango ya makundi hayo ambayo nimekutajia ya vijana na watu wenye ulemavu. Kazi yako ni kuratibu, kwa sababu shughuli za vijana ni cross cutting. Kienda kilimo kuna shughuli za vijana, kienda uvuvi, mifugo kuna shughuli za vijana, TAMISEMI vijana wamejaa, maeneo yote kuna vijana ambao wanategemea serikali iwatengee au iweke sera nzuri, iweke mipango mizuri ili vijana wapate ajira, lakini waweze kukua na kuendesha mambo yao. Kwa hiyo nenda kafanye uratibu wa sekta zote zile zinazohusika na vijana, pamoja na kusimamia sera yao, lakini uratibu wa mambo yao.
Wizara ya Vijana hamna kazi kubwa ya kuwa na miradi ya vijana. Kazi yenu ni kuhakikisha vijana wanapata mafunzo yanayopaswa, ambayo kazi hiyo inafanywa na Wizara ya Elimu kupitia VETA, lakini na maeneo mengine tofauti, kilimo, mifugo, uvuvi, na wenyewe wana train vijana. Lakini na kuhakikisha baada ya kupata hayo mafunzo wanapata maeneo ya kufanya kazi zao, wanapata ajira, wanajiajiri, wanaajiriwa na mambo mengine yanayowahusu vijana. Kwa hiyo lako ni kwenda kuratibu. Wizara ya Kilimo mara hii imeinua vijana wangapi? Wametoka wapi, wamekwenda wapi? Mifugo, uvuvi kupitia BBT Life imefanya nini? Ukienda huko elimu imesomesha vijana wangapi? VETA wameingia wangapi? Hao waliokuwa trained kazi wamepata wangapi? Wapi hawana kazi? Maeneo gani yanatoa kazi? Madini, viwanda wanatoa kazi zipi? Vijana wamekuwa settled vipi kwenye hizo kazi? Ndio kazi yenu. Msihangaike kutafuta pesa za miradi ya vijana. Nyinyi mainly ni sera na kusimamia mipango ya vijana na kuratibu maendeleo ya vijana ndani ya serikali na ndani ya nchi. Kwa hiyo ndio kazi yenu kubwa kwa upande wa vijana. Vivyo hivyo walemavu, kazi ni hiyo hiyo, pamoja na kusimamia mambo mengine yale, vyama vya wafanyakazi na kwenyewe nakupa pole, kuna mambo kidogo, kuna kazi kidogo, lakini mifuko inajiendesha yenyewe, wenye shida, wenye faida, wenye, lakini inajiendesha. Kwa kazi yako ni kuratibu na kuhakikisha maeneo yote yanayokuhusu yanakwenda vizuri. Sitaki nisikie mnagongana, maana kuna vijana watupu pale. Uko wewe, yuko Petrobas. Petrobas uko wapi? Katibu mkuu wenu yuko wapi? Angalau Mere amepevuka kidogo, atawachunga nyie wawili. Lakini nyie wawili sitaki nisikie mnagongana. Na mkigongana mnakwenda wote wawili. Tumewapeleka vijana muende mkafanye kazi ya vijana. Kwa hiyo nendeni kafanyeni kazi. Mengine ambayo nataka ukayashughulikie, CAG juzi ametoa ripoti, na katika ripoti yake amesema mambo kadhaa yanahusu kwenu, na hii na mawaziri wote mliopo. Ripoti ya CAG ikasimamiwe, ikafanyiwe kazi, hoja zijibiwe immediately. Kwa hiyo bunge litakapojadili hoja ziwe zimejibiwa, na mkijibu immediately tutapata kujua yepi yamejibika, yepi hayajajibika na hatua gani zichukuliwe. Kwa hiyo niwaambie wote mkasimamie hayo. Kwa mwanangu naibu waziri Katimba, mwenyewe unasema Katimba, mimi nasema Katimba. Wewe ni mpya, hujawahi kuwa serikalini, lakini ni mbunge mzuri, una uzoefu mzuri ndani ya bunge, unajua shughuli za serikali zinavyoletwa ndani ya bunge, unawauliza maswali mengi sana. Sasa nenda kafanya. Nimekuweka TAMISEMI, wizara pana yenye mambo mengi. Wewe mdogo, najua utamove faster. Waziri wako mzuri sana, timu ya TAMISEMI sasa hivi ni nzuri sana. Kwa hiyo nenda kashirikiane, mfanye kazi TAMISEMI. Yale tunayotarajia yatoke TAMISEMI, nenda kasimamie. Swala kubwa 10% ya vijana, Ndejembi atakuja kukukaa kooni. Ile pesa yetu ya vijana iko wapi? Wangapi umewapa? Wapi bado? Kwa hiyo nenda kachapuke ufanye kazi. Hakuna ugeni kule wala hakuna chuo cha unaibu waziri. Unajifunza hapo hapo haraka haraka kama alivyosema spika, una move. Na ujue kwamba wewe ndio utajibu maswali pale bungeni, na TAMISEMI lilivyo kubwa unajua. Kwa hiyo nenda kajifunze, Bishop, nenda kafanye kazi. Silo, bwana kamati bajeti. Sasa yale uliokuwa ukituambia utakwenda kuyaona ndani ya Wizara ya Mambo ya Ndani. Huku umekuja field, kule mna deal na theory. Mbona kifungu hichi kimekatwa, kimepunguzwa, hapa pamewekwa, mbona hapa kata hapa. Unakwenda sasa kwenye field kwenyewe. Ile kata punguza uliokuwa ukisema kule, nenda kaifanye ndani ya wizara. Pesa inayoingizwa itoshe hiyo na mambo yote yaende. Kwa hiyo huko field sasa, huko kwenye kiti cha theory, nenda kamsaidie waziri. Wizara ina mambo mengi mno, na sasa tunaitransform, tunataka wizara iende kielektronic. Kwa hiyo Vituo vyako vya polisi vilivyoko Rorya kule viweze kutoa taarifa makao makuu same day same time mambo yanatokea, IGP apokee ripoti. Ndiyo yaliyoko huko. Usalama barabarani, tunataka kuondosha traffic, kuondosha rushwa. Tuweke kamera na mambo mengine ambayo yatakuwa yanafanya kazi automatic, lakini kusiwe na usalama barabarani, pita we, nenda we, subiri we, a a. Kuna mambo mengi ukifika huko, mamiradi mikubwa kubwa yapo yanasubiri, waziri atakuongoza, kasaidia nini yafanyike. Sawa. Katiba na sheria, Sagini, pale palikuwa patupu, umekwenda kujaza pengo. We ni mzoefu sana serikalini, umeanza kuwa katibu mkuu, umepita sekta mbalimbali, umekuwa naibu waziri mambo ya ndani, kwa utamsaidia mwenzio yale mambo unayoyafahamu, lakini pia sasa nenda kasaidie kwenye katiba na sheria. Katiba na sheria, kipindi hichi tulicho nacho watu wanadai katiba yao, kwa hiyo nenda kasaidiane na waziri, ni imani yangu utakwenda kufanya vizuri. Maji, Kundo, ulikuwa kwenye manini yale ma network, ma mifumo, ma connection ya simu, sasa unakwenda kwenye maji, na nimefanya makusudi kuwabadilisha wewe na Mary Prisca. Mary Prisca being mwanasheria mzuri, utakwenda kumsaidia Waziri Nape kule. Kuna mambo mazuri jana uliona tulichokifanya, bado more to come. Kwa hiyo nenda kasimamie. Kuna mamikataba mikubwa mikubwa wanaingia, nenda na wasaidie kuweka jicho la kisheria katika hiyo wizara. Lakini Mathew, na wewe kuhudumia watu, maji lazima yafike. Chama cha Mapinduzi kimetutaka kifika mwakani tuwe tumeshasambaza asilimia 95 mijini na asilimia 85 vijijini. Lengo tulilojiwekea wenyewe asilimia karibu 98, 99 mijini. Nadhani Dar es Salaam tutafika 100% tukiweza kumalizia periphery kule, lakini miji mingine 97, 98 tutakuwa tumefika. Vijijini tuna hakika tutafika 87. Kasimamieni miradi. Una wizara nzuri, nimeweka katibu mkuu Mwajuma ambaye alikuwa naibu, ni injinia mzuri, ni injinia mtafutaji. Juzi alikuwa France, kaenda kaongea, kapata pesa nyingi za maji. Kwa hiyo nenda kashirikianeni na waziri wenu, mwende mkamalize, tufike asilimia 87 tuliojiwekea. Not short of that. Isipofika mtanambia wapi mlizubaa. Kuna miradi lazima isimamiwe, imalizike ili itusogeze tufike pale 87. Bili za maji ni kilio kingine cha wananchi. Tumelia sana na kubambika bili za maji, tukasukuma wizara ingie kwenye mita, mmekwenda kwenye mita, bado kuna kilio. Naomba sana fanyeni wanavyofanya TANESCO. Mwekeni mtu mita yake ya maji atumie alichokilipa. Pesa yake ikimalizika, mita inakata, atakwenda kuyanunua mengine apate kutumia. Lakini unamwachia anatumia, alafu unakuja kutizama hapa katumia 40, unamwandikia 80 na bili yako ya nyumbani umemtilia yeye. Hapana. Tafuteni mita ambazo watatumia jinsi, watalipa jinsi wanavyotumia. Hilo ndilo agizo langu, na nasikia mmewahi kuziagiza, zimepimwa na weight and measure. Kuna matatizo madogo madogo sana, nendeni rekebisheni hizo mita zifungwe kwa wananchi, wananchi wapate imani, watumie, walipe kile wanachokitumia. Na kitawafundisha pia kutumia maji kwa vizuri, kwa sababu akimwaga atalipa sana, akitumia vizuri atalipa kidogo. Kwa mtasevu pia matumizi ya resource yetu ambayo ni muhimu sana. Wizara ya Habari, Mawasiliano na ICT, Mary Prisca, nilishakwambia nini unafanya kule. Nilitoa agizo na timu yako pia ni nzuri, Waziri Nape na Katibu Mkuu, agizo la Watanzania wote kila mtu awe na namba yake. Wenyewe wameipa jina Jamii Namba.
Nenda kasimamie hii. Tujuane humu ndani nani ni nani. Haiwezekani mtu mmoja una identity tatu. Lazima uwe na identity moja tu. Akiitwa Samia Suluhu, rekodi ni hizo kila pahali. Sio huku na hiki, kule na kile, kule na hiki. Twende tujuane. Kila mtu awe na namba moja. Mwatake wananchi wa update taarifa zao, watambulikane vile wanavyotaka watambulikane, ili turahisishe huduma katika nchi yetu, lakini pia ni security ya nchi yetu pia. Kwa hiyo pamoja na kiapo chenu nawatakia kazi njema. Wakuu wa mikoa, Paul, umefanya kazi nzuri CCM. Umekichemsha chama. Ilikuwa chama kidogo kina kila mmoja mvivu kutoka hataki sinzia sinzia, lakini umeingia njiani umekichemsha chama. Tumeamka vizuri sana. Lakini najua kwamba ulikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na kwenyewe ulifanya mazuri makubwa. Tumekupeleka Arusha. Unajua nini kipo Arusha na unajua matumaini yangu kwako kwa Arusha. Nenda kafanye kazi Arusha. Mimi nina imani kubwa nawe na najua utafanya kile ambacho mimi natamani ukafanye. Kubwa kwenye Arusha, utalii umekuwa vizuri sana, wageni ni wengi, malazi hakuna. Kwa hiyo nenda kasimamie ukisaidiana na uwekezaji kuhakikisha tunapata malazi mengi sana kwa ajili ya wageni wetu. Lakini Arusha ni mji mkubwa sana, ni makao makuu ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, lakini mataasisi makubwa ya kiulimwengu yako pale Arusha. Kwa nenda kasimamie vizuri, mkoa uwe na jina zuri. Mara, Kanali Evans Mtambi. Kanali, una miezi mingapi kwenye UDC au siku ngapi? Wiki tatu. Kutoka strategist na planner wa jeshi ukawa DC kwa siku tatu. Sasa umekuwa mkuu wa mkoa. Na nimekupeleka Mara kutokana na sifa nilizozisoma kwenye CV zako. Nimeona Mara unaweza ukaenda ukafanya yote. Wewe ni strategist, nenda ka apply strategy zako pale Mara. Lakini wewe pia ni planner mzuri. Kama ulikuwa una plan kwa jeshi, hushindwi kuplani kwa mkoa. Nenda kawasaidie Mara, jirani zao Kagera. Weka urafiki mzuri na mkuu wa mkoa wa Kagera, lakini mama, urafiki wa kazi. Kaweke urafiki mzuri, msaidiane Kagera na Mara, msaidiane kuplan na strategy za kuinua ile mikoa. Mwenzio ni mzuri sana, ameanza, lakini mkishirikiana mtakwenda vizuri zaidi. Lakini pia Mara kuna kilimo kile ambacho hatukipendelei sana, lakini kilimo kizuri cha biashara. Kwa hiyo wewe unajua jinsi ya kwenda kukisimamia kwa sheria zetu. Kwa sheria zetu, nenda kasimamie hayo mambo. Kuna watu wanasindikiza magari ya kile mazao. Baada ya kuvuna, basi watu wako serikalini wanasindikiza magari yanavusha nchi jirani. Kwa hiyo nenda kasimamie vizuri. Lakini pia kuna mpaka mkubwa na nchi jirani na kuna rasilimali zetu, kuna mto Mara, kuna mambo mengine pale Serengeti. Kwa hiyo nayo pia inataka usimamizi wa kutosha. Na tuna tayari tumeanza au tunakwenda kulipa fidia kwenye eneo moja pale Serengeti ili tukuze utalii. Kwa hiyo hilo nalo nenda kalisimamie, ni la muda mrefu, watu wamevunjika moyo, kalisimamie liende vizuri. Saidi yuko wapi Mtanda? Yupo mwamba pale, hata kueleza alipofikia na wewe utashika kuanzia hapo. Naibu makatibu wakuu Mhede, hata sitaki kusema mengi, kafanye kazi mifugo na uvuvi. Sawa. Serera, Haya, umetoka chamani, umetoka UDC, chama DC, sasa umekuwa naibu katibu mkuu. Najua hapa ndipo pahali unapoweza kufanya kazi vizuri kuliko pale ulipokuwa kwenye UDC. Kwa hiyo nenda kaoneshe talents zako. Najua wewe ni analyst, unaweza kuanalyze mambo vizuri, na nimetizama CV yako nikaona, lakini hata nikiangalia kazi zako is more than an analyst kuliko wanasiasa na kazi nyingine ambazo tumekupa kule ukiwa DC. Kwa hiyo ni matumaini yangu nako utakwenda kufanya vizuri. Naweka close eye kwako. You are still a boy, not even a man. You are still a boy. Kwa hiyo naweka close jicho kwako niweze kukumonitor na kukumenta pia uweze kukua vizuri, sawa? Kwa hiyo kafanye kazi. Haya. Nani nimemwacha? Majaji. Majaji, nadhani jaji mkuu amesema vizuri, lakini nikupongeze Bwana Kainda kwa kuwa jaji Mahakama Kuu ya Tanzania. Mara ya mwisho nimekuona pale Njedengwa ukiwa MC wa shughuli yetu ile ya siku ya sheria, ndio kweli eh? Lakini nikakutizama nikasema, bwana hajaelekea kuwa MC hivi, ameelekea kama awe jaji hivi, kakaa anatoa hukumu. Nikacheki na jaji mkuu akanambia, you are right Mheshimiwa Rais, na ndio maana nimekupandisha. Kamtafuta mwanamama huyo ashike nafasi yako, na nadhani na yeye kwa sifa zake atafanya kazi vizuri. Kwa hiyo nenda kasimame kwenye haki, tunakutegemea. Nenda kawatafute haki za watu wape, aso haki usimpe. Mdogo wangu Eva amesema jaji mkuu kwamba wasajili ndio roho za mahakama. Kwa hiyo bila shaka kama walikupendekeza wanajua kazi zako na unajua nini kikafanyike. Nenda kafanye kazi vizuri kwenye eneo lako. Kwa ujumla niwatakie wote kazi njema. Nimesema mabadiliko haya ni ya kawaida. Ninalowaomba kwenda kuweka uhusiano mzuri, kwenda kuweka uhusiano mzuri kwenye maeneo yenu ya kazi. Sitaki tena nisikie huyu wa semina huyu huyu kagongana na huyu waziri aelewe na huyu ele. Sio wananchi waliotutuma. Wananchi wametutuma tufanye kazi wapate huduma bora. Kwa nendeni kafanyeni kazi hiyo. Hongereni na asanteni sana. Asante sana.
Shukran sana Mheshimiwa Rais, naomba tukae tafadhali. Mpaka hapo tumefika mwisho wa shughuli yetu ya uapisho, lakini tuna kashughuli kadogo tu ka dakika kadhaa. Kama mnavyojua Mheshimiwa Rais ni mwanasoka au mwanamichezo namba 1. Sijajua kama anaunga mkono Simba au Yanga, japo najua waziri mkuu yuko wapi na makamu yuko wapi. Lakini sasa naomba kuna wafanyabiashara wa Zanzibar ambao kutokana na jitihada ambazo wameona Rais Samia anazifanya katika michezo na wao wameona wamuunge mkono. Kwa hiyo naomba niwakaribishe wafanyabiashara hao hapa mbele. Wametoa hundi ya milioni 500 za kuunga mkono soka hapa nchini. Na hundi hiyo itakabidhiwa na Said Nasir Nasir kwa niaba ya wenzake, yani wafanyabiashara wenzake wa Zanzibar, ambapo atamkabidhi Mheshimiwa Rais hiyo hundi, na hundi hiyo Mheshimiwa hatokaa nayo, atamkabidhi Rais wa TFF Bwana Wallace Karia. Kwa hiyo naomba nikukaribishe Bwana Said Nasir Nasir kwa niaba ya wafanyabiashara wenzio wa Zanzibar. Naomba hundi iletwe tafadhali. Na Bwana Karia yupo, nimemuona. Bwana Karia tafadhali, na wewe naomba uje mbele. Naomba kwanza Said Nasir Nasir amkabidhi Mheshimiwa Rais, tafadhali.
Asante sana. Basi shughuli yetu hiyo kama nilivyosema itakuwa nduchu sana mpaka hapo. Mheshimiwa Rais, tumefika mwisho wa shughuli yetu hii. Litakalofuata baada ya hapa ni picha ambapo tutapiga kwa hapo nje. Karibuni sana. Asante sana. Naomba tutoke nje tafadhali kwenye picha. Naomba tutoke nje tafadhali.